Na ni mzuri, na kwa hivyo natumai mtakuwa mpaka tumalize. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Njenga na mimi ni mchungaji miaka yangu yote. Kazi nilifanya tu miaka 6, from 89 to 95. 95 nikaingia kanisani. So you can see for 30 years I have been here. Bwana asifiwe sana. Na Yesu bado anafanya kazi. So this afternoon expect anything. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, because I don't know how you receive it, but I want to believe Mungu anakona kitu kwako. Nataka niongee kidogo tu sababu wasaa hawezi nikubalia niongee mengi kuhusu moyo wako. Because your heart, moyo wako ni wa dhamana sana. Moyo wako ni wa muhimu sana. Biblia inatuambia ya kwamba moyo wako ndio unatuambia wewe ni nani. Hallelujah. And do you know that? Eh? Proverbs 27:19. Na natumai mwenye mtandao ameweka tayari. Si tusome pamoja. As water reflects the face, so a man's heart reflects the man. Kwa hivyo moyo wako ndio unatuambia wewe ni nani. Unajua maneno yanaweza kuwa mengi, lakini kuna moyo utatuambia wewe ni nani. And so we want to talk about the you. Wewe uliye. Na Mungu akasema katika hapo tukirudi nyuma Methali 23, anasema ya kwamba nipe moyo wako. Proverbs 23:26. Because moyo wako ukikaa nao, moyo wako ukikaa nayo haitakufaidi. Hello? Haitakufaidi. Ni ya kwamba anasema hivi, my son, give me your heart and let your eyes keep to my ways. Because where your riches are, si wanasemanga where riches are, mahali utajiri wako huko, where your treasures are, there your heart will be also. And so if you have given your heart to the Lord, kama umempea Bwana moyo wako, pia nawe then wewe biashara yako itakuwa ni macho yako kutazama njia unayoipitia, kwa sababu njia ya Mungu sio yako. God's ways are not our ways. Na kama tunataka kujua ile njia tutakayoifuata, mtu wa Mungu, lazima wewe na mimi tujue ya kwamba sisi we are following closely to the Lord. Daudi anasema katika Methali ya kwamba I follow closely after the Lord. Mimi nafuata hunyo hunyo, namfuata Bwana hunyo hunyo. Yani I am following closely. Mimi namfuata kwa upole pole, kwa karibu, kwa sababu mimi njia ya ufalme sijui. Mimi nimekuja nikazaliwa kwenye huu ufalme. Pahali nilikuwa nimezaliwa hawakunifaidi. Pahali ulizaliwa hapakukufaidi wewe. Sasa umezaliwa kwenye huu ufalme na huu ufalme siujui na wewe hujui. Ndiposa kwa sababu sasa umekuja and he is pleading with you ya kwamba my son, give me your heart. Hallelujah. Anatuambia nipe moyo wako. Ni kwa sababu moyo wako ndio chemichemi ya mambo yote. Proverbs 4:20.
23. Keep guard of your heart. Anasema nini? Hallelujah. Above all else. Hallelujah. Above all else. Kwa sababu sasa umempa moyo wako, sasa using'ang'ane, using'ang'ane na Bwana. Umekuja kwenye ufalme, sasa using'ang'ane na Bwana. Na ndiposa nakwambia above all else, guard your heart. Hallelujah. Linda, linda moyo wako kuliko vyote, na ukiomba linda, linda moyo wako. And so kwa sababu umekuja kwenye ufalme na umempatia Bwana moyo wako, sasa biashara yako ni kwa sababu bado moyo wako uko nao, ni wewe kuchunga ulinde, kwa sababu tayari tumeona moyo wako ni wewe. Moyo wako ni wewe. Amen. Yule binadamu tunaonaga huko nje ni moyo wako. Ukiona mtu mkaidi ni moyo wake. Ukiona mtu mwenye kiburi ni moyo wake. Lakini wewe mtu wa Mungu ambaye umempatia Bwana moyo wako, sasa anakuambia God above all else, zaidi na mambo yote. Hallelujah. Zaidi na mambo yote, linda moyo wako. For it is the wellspring of life. If you do it in James, it says, for out of it are the issues of life. Kwa sababu kutoka kwake hapo ndio maisha inatiririka. Kutoka kwa moyo wako, jinsi unavyoamini ndivyo vivyo unapokea kutoka kwa Bwana. And that is why Psalm 9, Mark 11:23, it says, have faith, have the faith of God. Amen. Ni kwa sababu kadri ya vile umeamini, vivyo ndivyo utakavyopokea. For with the heart man believes. Romans 10:10. For with the heart man believes, and with the mouth confession is made unto salvation. Ni kwa moyo binadamu huamini. Ni kwa moyo mtu huamini. Hallelujah. It is with your heart that you believe. Amen. Ni kwa moyo unaamini, na kwa mdomo ama kwa ulimi unakiri. So unakiri kile umeamini, na kwa hivyo wewe unapokea kadri ya kile umeweka moyoni mwako, kwa sababu out of the abundance of the heart the mouth speaks. And this morning I want you to know you have the business to make sure that your heart is rich with the abundance of the things of God. Ya kwamba unanena lugha moja pamoja na Mungu. Hallelujah. Yeah, because kama moyo wako unanena kadri ya kile kiko moyoni, ndiposa nakwambia ya kwamba above all else. Hallelujah. Above all else, guard your heart. Zaidi na ya yote, chunga moyo wako. Mtu wa Mungu, kufanikiwa kwako kunatokana. I remember what I preached here last time when I was here. I told you that the power of life and death is in your tongue. So the confession of your heart, kila unachokikiri ndio kinakuelekea kile utakachopokea. Kila unachoona maishani mwako ni kadri ya kile unachokinena. Kile unachokineweka moyoni mwako ndicho unachokiona maishani mwako. Oh, hallelujah. Ni kwa sababu kama moyo wako ndio wewe, haya basi, you are who you are. It is telling us how is your heart. Ule uliye sasa inakuonyesha moyo wako unakaa jinsi gani. So it is very, very important Wewe kama mtu wa Mungu, kile unaweka moyoni kiwe ni kitu cha dhamani. Isiwe tu unaweka takataka yote pale. Ni kwa sababu naye Mungu wetu, he is a jealous God. Hatakubalia ya kwamba moyo umempatia alafu unaweka takataka yote pale. Not unless haujampatia moyo wako. Not unless haujampatia moyo wako na anapread na wewe. Ukienda hapo, I have it. 886 86 86. Ndio tusome pamoja. Set me as a seal upon your heart. Sio tu kumpatia moyo wako, lakini anasema ya kwamba yangu inasema hivi. Aha. Wimbo ulio bora, wimbo ulio bora. 86 inasema nini na Kiswahili? Inasema nitie kama muhuri moyoni mwako. What is a seal? Muhuri. Na muhuri inamaanishaga nini? Kwa wale tuko kwa maofisi. Ni kumaanisha this thing is authentic. Hii kitu imetoka kwangu. Na kwa hivyo nasema wacha niwe muhuri moyoni mwa yako, isemekane ya kwamba ngoro yako ni yako. Hallelujah. Niweke kama muhuri. Wacha na isemekanage ya kwamba huu moyo ni wa Mungu. Hallelujah. Na hiyo itakuwa ya msaada sana mtu wa Mungu, wakati moyo wako inasemekana kwa kweli huyu moyo ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. And so hapo sasa unaona ya kwamba it is above all else, zaidi na mambo yote, wewe ujue ya kwamba yastahili ulinde moyo wako. Nimekwambia kufanikiwa kwako ni moyo wako, kuinuliwa kwako ni moyo wako, kuponywa kwako ni moyo wako, kwa sababu it depends with what you believe. Inategemea unaamini nini. And this is where the challenge is. Tunaamini nini? Ni nini hiyo tunaamini? Any one time unakuja kwa Mungu, yastahili ujue ya kwamba ulilipiwa gharama. Hallelujah. You see, maisha yetu watu wa Mungu, wacha nikuambie, yatategemea vile tutakavyoamini dhabihu ya msalaba. Our Christian business is no other than how we appreciate or embrace the sacrifice of the cross of Calvary. Kwa sababu kwenye dhabihu ya msalaba, hapo ndipo maisha yako iko. Hapo ndipo kufanikiwa kwako kuko. Oh, hallelujah. When you come to the Lord, and I feel like I can go that direction kidogo, ya kwamba ni wewe na mimi tuamini ya kwamba tumelipiwa gharama. Yeye alifanyika laana kwa ajili yako. Kwa hivyo mambo na kulaaniwa yalikuwa cancelled pale msalabani Kalvari. Ah, hallelujah. Ni ya kwamba niamini ya kwamba kuna mmoja alifanyika laana. He became a curse for me that I may become a partaker of the blessings of Abraham. And we are the blessed of Abraham, the father of faith. Yeye alifanyika kuwa laana kwa ajili yangu. Na ndiposa hakuna laana imepita ile laana aliyotundikiwa, ndiposa laana zako zitashindwa kwa ajili ya msalaba. Laana zako vile unaita laana za jamii yenu, vile ninaita laana za jamii yangu, vile unaita laana ama uchawi wa aina yoyote. Ah, haleluya. Ni ya kwamba alifanyika laana pale msalabani. Yeye, Biblia inatuambia ya kwamba asiyejua dhambi alifanyika dhambi. Oh, haleluya. Ndiposa wewe na mimi tufanyike wenye haki wa Mungu. Haleluya. Nikio akĩambwo mũtĩ igũrũ ta mwĩhia, Akĩambanĩrio na ici nĩgetha we ũtuĩke mũthingu wa Ngai. Haleluya. Alifanyika kuwa dhambi asiyejua dhambi, ndiposa nihesabie mwenye haki wa Mungu. Kwa hivyo ninapokuja mbele za Mungu, ninakuja kama mmoja aliyefanywa kuwa haki. Amen. Biblia inaniambia, and you know the grace of God, ya kwamba yeye hata ijapokuwa alikuwa tajiri, alifanyika kuwa maskini, ndiposa kupitia kwa umasikini wake mimi nifanyike kuwa tajiri. Hallelujah. You have to appreciate, uamini ya kwamba Yesu aligharamika, alisulubishwa, aliteseka kwa ajili yako. Kwa hivyo yeye hakuchukulia yeye kana kwamba ni Mungu, alijinyenyekesha hata kifo cha msalaba, akafa kifo cha msalaba kwa ajili yako, akachukua umasikini wote, akajitwika umasikini wote, ndiposa kupitia kwa umasikini wake wewe na mimi tupate kutajirika. If you don't believe you are prospering in Jesus Christ, let me tell you, you have to believe it. Na tutakaa kwa fukara miaka yote as long as we don't believe that the cross can make us prosper. Msalaba utakutajirisha. Na kwa Mungu hakujui university degree ama mtu hajui mlango wa darasa. Inajikwa na kuambia kwenye msalaba hakujui masters ama PhD ama mtu hajui mlango wa darasa. Ukija kwenye msalaba sisi sote tuko sawa. Halafu niambie mimi sikusoma, mimi sikufanya. Nani alikuambia Mungu anataka macheti zako? Mungu anataka tu uamini ya kwamba kuna dhabihu ilitolewa kwa ajili yangu, kwa hivyo mimi nimefanyika mwana wa Mungu, nimefanyika mwana wa ufalme, kwa hivyo niko na haki. As many as received him, wale wote waliompokea aliwapa nguvu na uwezo kuitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo wewe ni mwana kama umeamini, wewe ni mwana. Na gũtirĩ wanda na wa mũgongo kwa Ngai. Haleluya. Na Ngai ti guka wa mũndũ. Haleluya. Wewe ni mwana wa ufalme uliye na haki ya kurithi. Biblia inakwambia ya kwamba Wakolosai wa kwanza 23. Wakolosai wa kwanza 23. He has qualified us. Hello? Wakolosai. Colossians 1, 12, 12. Colossians 1:12. Inasema nini? He has qualified you and me. Eh? Hello? Eh? Giving thanks to the Father. Hebu tusome pamoja. Who has qualified us. And he has done what? Qualified. By the virtue of the cross. Ya kwamba yangu na Kiswahili kinasema hivi ya kwamba tukimshukuru Bwana, haleluya, tukimshukuru Baba aliyetutahirisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. He has qualified us. Ukimshukuru Baba aliyewastahilisha, yani wewe uko na right, unastahili, amekustahilisha. Haleluya, unastahili kupokea urithi wa watakatifu katika nuru. Kwa nini ukafanywa kwa ya kwamba unastahili? Kwa nini wewe ukawa qualified? Hello? God has qualified you by the virtue of the blood and the cross of Calvary. Hallelujah. And one says, I think it's one that says that we are complete in him. We are complete in Christ. Sisi tumekamilika ndani ya Kristo. Na kwa hivyo wapendwa, nataka kusema ya kwamba kuamini kwetu ndiyo kuna maanisha ni nini tunayoipokea.
Kwa sababu kama huamini kupitia kwa mijeledi yake umeponywa, uponyaji utakuwa umepotea. Hello? Yeah, because kama nikutolea dhabihu na wewe hauipokei, then how now? Utaipokea aje? Utajua faida yake aje? Ni wewe kuamini, na kile kitakufanya wewe uwe mtu wa kupokea, uwe mtu wa sehemu moja na baraka za ufalme ni kadri ya vile unavyoweka moyo wako. Haleluya! Ndiposa anasema above all, zaidi ya yote, tulinda moyo wako. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu moyo wako ni wewe. Nijiambie moyo wangu ni mimi. Kile nimeamini ni mimi. Hallelujah. And so David knew this. Na ndio akasema ya kwamba in 119 and verse 11 ya kwamba neno lako nimelificha moyoni mwangu. Hallelujah. Zaburi 109 uko pale, Psalms 119 and verse 11, ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno langu. You can help me please with Kiswahili ndio sababu we can be able to. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Amen. Kwa sababu alijua neno ndilo linaloniongelelea. Bwana asifiwe sana. Neno lako ndilo la dhamana moyoni mwangu. Neno lako. There is no way I am hearing God otherwise, other than from his word. Sitasikia Mungu jinsi ingine. Na Biblia inatuambia ya kwamba mnapochunguza maroho, ukisikia unabii unastahili ukague kadri ya neno. Halo? Kwa sababu any form of prophet, unabii wowote ambao unaenda kinyume na maandiko, hiyo itakuwa hiyo si halali. Yaani hiyo ni kitu makosa. Bwana asifiwe sana. Usihadaiwe na mtu ya kwamba atarukaruka na mguu mmoja akwambie Bwana anasema na ananena kinyume na Biblia. Eti ya kwamba unastahili uwe na bibi wawili, ama huyu si bibi yako, ama huyo si bwanako, ama huyo nikiwe. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Na wawili wanapoungana wanafanyikaga kitu kimoja. Anataka kukuletea mwingine awe kitu wapi? Halo? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Daudi alijua ya kwamba neno lako ndiyo dhamana ya maisha yangu, na kwa hivyo neno lako nimelificha moyoni mwangu, nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. Moyoni mwako. If you want to live a righteous life, kama unataka kuishi maisha, unataka kuishi maisha yaliyo na ushindi ama maisha yaliyo na utakatifu, ni ya kwamba neno uliweke moyoni. Tayari umempatia moyo wako, sasa neno lake weka moyoni mwako. Why? Ni kwa sababu Mungu anapokuja kwako, Jeremiah 17:10, neno linapokuja kwako, Mungu anapokuja kwako, anachunguzanga ni nini iko moyoni mwako. Inasema nini? Jeremiah 17:10. The Lord searches the heart. Mungu anachunguza mioyo. Hallelujah. Mimi Bwana, hebu tusome pamoja. Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Vikaniona huko. Mimi Bwana nachunguza mioyo. So wakati Bwana anapokuja kukudhawaku, Zawadi, kukupa thawabu. When the Lord is coming to reward you, anachunguza moyo wako, ni nini iko huko ndani. Si amesema na vijaribu viuno, hata kumpa kila, ati kumpa nani? Nimechunguza moyo, nimevijaribu viuno ama mawazo. I try the minds, yeah, to give everybody, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia. Na tumeona njia ni za nani? Moyo wako unatembelea zile njia umependa kuzifuata. Mungu amekuambia nipe moyo wako na macho yako yatazame njia zako. So kama unatembelea njia zako, haya basi ni muhimu mwanangu. Lakini wakati unapotembelea njia za Mungu, anasema atakupa, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia, kiasi cha matunda ya matendo. Na matendo yako yanatokanga wapi? Matendo yako yanatokanga wapi? Unapotamani huyo dada, unapoanguka na huyo ndugu, ye aye ineki. Najua wengine wenu wananiangalia ni kana kwamba sio Biblia imesema. Kiasi cha matunda ya matendo Mungu anakupa kiasi, yani araguthimĩra ũguo kũringana na ũrĩa wĩkaga. Kiasi. Ngai, imagine Ngai agĩgũthimĩra. Imagine Mungu akikupimia kwa kadri ya matunda ya matendo yako. Kwa sababu kile umeweka moyoni mwako, Ngai oye, you can never manipulate God. Ngai ndahenagio na ndangĩheneka. Tayari amechunguza mioyo. Amen. Nginya hau twĩ hamwe. Hallelujah. Nĩ kĩrathi kĩega. So kama Mungu anachunguza mioyo, ukirudi sasa kwa Wakorintho, Kumbukumbu, Matendo, Mambo ya Nyakati, Daudi alimwambia kijana wake Mambo ya Nyakati pale 28:9, 28:9, 9. Mambo ya Nyakati, Daudi ndiye alimwambia, na ukumbuke zama za Daudi, aliambia Sulemani, nawe Sulemani, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Ati ajue nini? Wewe hamwe. Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 and verse 9. Wa kwanza 28, ndio wale hawako na Biblia Kiswahili tuandamane. Naye Sulemani, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana humchunguza. Itoshoka hao. So sio tu Yeremia anajua Mungu huchunguza mioyo, ni ya kwamba hata Daudi tangu nyakati zake, sababu anakumbuka ndugu zake saba wakikataliwa, ndiposa amwagiwe mafuta. Kwa sababu Mungu alichunguza mioyo. Ndiposa kijana akiwa nyikani, Mungu akamwambia Samueli, niĩ haha gũtirĩ ona ũmwe ndĩreyonera. Na Sulemani Samueli akasema nakaa hapa haha ndiroima maguta merũhĩa nginya ũcio wĩ rũruũke. Haleluya. Mpaka aliye nyikani akuje, aliye malishoni akuje. Ni kwa sababu kati ya hawa saba hakuna Mungu ambaye ameteuliwa na Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa anatazama nini? Ndiyo hiyo sasa Daudi anamwambia mwanawe Sulemani ya kwamba Mungu anachunguza mioyo, sivyo? Turudi tena. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa kuwa na kwa nia ya kumkubali, Kwa kuwa Bwana huchunguza mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta atakuwa nawe, na ukimwacha atakutupa. Haleluya. So ndio hiyo, kama kweli moyo wako uko kwa Bwana, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Na kama kweli ukimkataa, naye Bwana atakutupa. Halo. Natumai tukiendelea unajipima, unaona pahali yuko. Ni kwa sababu kuna wengine wetu tayari tumetupwa kwa sababu ya mioyo yetu. Hatumtafuti Bwana kwa mioyo yetu yote. Unaona, na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta atakuwa nawe, lakini ukimwacha atakutupa milele. Imagine uko kanisani na tayari umetupwa kwa sababu umekataa kuenenda na njia za Bwana. Zaidi ya yote, linda linda moyo wako. Zaidi ya yote, above all else, guard your hearts, for out of it are the issues of life. Hallelujah. I can't do much with this, lakini ya muhimu ni Hallelujah. Jeremiah 29:13. So, ndiposa wewe na Bwana mpate kuendanisha, ni ya muhimu ukapata kuelewa ya kwamba when it comes to matters God, biashara yako na Mungu ni hii ya Yeremia. Anasema nini? Tusome pamoja. Tafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Do you want to see God? Unataka kumwona Mungu? Haya basi, moyo wako haitakuwa mbali. Your heart can never be far from God. You can never go to God half-heartedly. Huwezi kwenda kwa Mungu moyo nusu ukafikiria ya kwamba Bwana mtapatana. Haitawezekana. Ni kwa sababu Mungu amependa. Mungu amependa ya kwamba wewe utakuwa sehemu yake. Bwana asifiwe sana. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mtambue Bwana. Pale Methali 4 tena. Methali 4 inasema ya 3 inasema ya kwamba mtafute Bwana kwa moyo wako wote. Amtambue Bwana. Haleluya. Methali 4. Methali 3, sorry. 3:5. Inasema nini? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Proverbs 3:5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usiegemee kwa akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Amekwambia utamuona ukimtafuta kwa moyo wako wote. Haleluya. Sasa hapa anasema katika njia zako zote mkiri yeye. Biblia inasema mtambue. Kumkiri ni kusema umemtambua. Sasa unajua ya kwamba in my way, kwa sababu natembelea njia zake, ninamtambua ya kwamba yeye ndiyo kiongozi wangu, yeye ndiye Mungu wangu. Hivyo ndivyo inavyosema, katika njia zako zote mkiri yeye. In all your businesses, in all of your undertakings, acknowledge the Lord. Aliendelea verse 5 inasema nini? Verse 6. Mtumaini Bwana, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Sawa? Verse 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye So atayanyoosha ukiwa uko mbali ama mkiwa na yeye. Si ni yeye anaongoza moyo wako? Si ulimpatia moyo wako? Sasa si ni yeye atanyoosha mapito yako? Si ni yeye atanyoosha mapito yako? Wengine wetu tumekaa kuomba, I want to know the will of God. Nataka nijue mapenzi ya Bwana ni nini. Nataka nijue mapenzi ya Mungu ni nini. Wacha nikuambie, the easiest way to know the will of God ni wakati umempatia moyo wako wote, unaenda kwake na kwa kweli atakuelekeza ni wapi. Bwana asifiwe sana. Because our God is a talking God. Asubuhi tukafundishwa kuhusu Baba. Mungu wetu ni Baba anaye. Haleluya. Mungu wetu ni Baba anayenena. Haleluya. Na ndiposa wengine wetu tumekaa hapa hatushurutishwi na maisha. Tayari mimi ni kukawa vijana watatu na maisha hayatutishi, ndio tunaitwa kukaa. Tunataka kuzeekea hapa. Bwana asifiwe sana. Si kama nimegonga dhati kwa madhabahu, si bado nitaendelea? Halo. Bwana asifiwe sana. Na juzi tu nimecelebrate 33 years in marriage. Hallelujah. Kwa sababu huyu Mungu ni Mungu mwaminifu na ni Baba anayenena. Na sasa hivi mtumishi, Mungu amenena. Hallelujah. Ya kwamba things are happening. And you know, God willing, next week niko Nigeria. Bila ya shilingi kutoka kwa mfuko. Yaani mtu anajitolea. Alipe ndege, alipe mkahawa, mimi nikae Nigeria 3 weeks. Hallelujah. Mimi biashara yangu ni kwenda kanisani halafu ninarudi. Saa hiyo sijui. Hallelujah. Huyu ndiye anaitwa Mungu. Ya kwamba in his kingdom there is all that we need. Sasa mimi sishughuliki na mengi, ni kwa sababu kuna mtu anashughulika. Yeah, I think wakati nilikuwa hapa niliwapa ushuhuda ya kwamba kuna mtu alikuwa ananishughulikia. Do you know it has never stopped? Ya kwamba for 3 years kuna mtu ambaye alikuwekelewa mzigo akaambiwa na Njenga ni aliaga ni anyuaga. Hale. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu nimempatia moyo wangu wote. Sasa haleluya, ni yeye sasa kunishughulikia, kwa sababu ninapomtambua katika njia zangu zote, naye atayanyoosha mapito. Yaani wakati hatujui njia, wacha Mungu akunyooshee njia. Haleluya. So we have to find him. Lazima huyu Mungu tumtafute. Huyu Mungu lazima tutamtafuta. Kusema ni ya kwamba tunapomjua Mungu naye anafanya njia zetu, anafanya mapito yetu. He enhances our way. Wakati tumerudi kwake kwa njia zetu zote, kwa mioyo yetu yote. The Lord enhances our knowledge for him when we return to him with all our hearts. Amen. Mungu wakati umemrudia kwa moyo wako wote, ya wakati umemrudia kwa moyo wako wote, yeye naye ana 24/7. Yes, thank you my brother. Tusome pamoja. Then I will give them a heart to know. Hello? Hebu weke kwa Kiswahili ndio tusome pamoja wote. 24/7. Thank you, thank you. Thank you for that. Nami nitawapa. Ati kwanza tuachie hapo. Nami nitawapa moyo wanijue kwa kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana Watanirudia kwa moyo wao wote. So let's go slowly. So umemrudia kwa moyo wako wote. Anafanya nini? Nami nitawapa wanijue ya kuwa mimi. Nataka kumjua yeye ni Bwana maishani mwako, kwenye familia yako. Then it means your whole heart, moyo wako wote ukue kwa Bwana. Amen. Moyo wako wote unreservedly, hakuna kitu nimebakisha. Na there and then Mungu atafanya nimjue, nimtambue, atanipa kumjua ya kwamba yeye ni Bwana. Si tunataka tumjue. Kayoyo twokire kurewe, huyu Mungu tulikuja kwake, si tunataka tumjue. Watu wa Mungu we. Si unataka umjue huyu Mungu ulikuja kwake? Huyu mtu, huyu Mungu anayetuma mtumishi aje huku Maraba, Pahali hakuna watu, akuje ajenge kanisa, alafu mgekora mwikuo. Haleluya. Ni kule mlikuwa mnajuana na yeye ama ulijipata? Lakini mtu alitumwa hapa na huyu Mungu akaambiwa enenda, watu ni wa adoni yakwa. So kwa sababu alimtambua huyu Mungu kama Mungu ni Bwana, akinena kwako ananena kama Bwana, kwa sababu umemjua. Biashara kubwa ni ya kwamba tunataka tumjue, lakini how are we going to know him? Ambaye na Yeremia ametuambia kwamba mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Si ndivyo ametuambia? Kama huyu Mungu tutampata kadri ya vile mioyo yetu imepeanwa kwake. Haya basi, mtu wa Mungu hauna budi, mimi sina budi kujitolea moyo wangu wote kwa Bwana. Haleluya. Na wenda kumenya Ngai ũyũ nĩ ngoro yaku yothe ĩkorwo gwake. Yes, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana. Haleluya. Nao watakuwa watu wangu. Aroiga nĩ mũgatuĩka akwa na niĩ nĩngatuĩka Ngai wanyu mwanjokerera na ngoro cianyu ciothe. Haleluya. Ni kwa sababu tunastahili tumjue yeye kama Bwana. Ni kadri ya vile tutakavyomjua kama Bwana ndivyo atakuwa Mungu kwetu. Na adhuhuri ya leo kwa watu wa Mungu, Mungu wetu amependa kuwa Mungu wako, amependa awe Mungu wangu, amependa tuwe watu wake, lakini hoja kubwa ni ya kwamba tumrudie kwa mioyo yetu yote. Amen. Hatuna lingine, ni ya kwamba mioyo yetu yote tuipeane kwa Bwana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, zaidi ya yote ulinde moyo wako, kwa sababu kutoka kwake ndiko kuna chemichemi ya uzima. Tuinuke zote. Haleluya, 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 amen, haleluya. Daudi akaomba ya kwamba Bwana niumbie moyo safi. Kuna dhabihu ya Mungu, na dhabihu ya moyo Mungu ni dhabihu, ni moyo uliovunjika. Haleluya. Daudi katika Zaburi 51, nataka liwe ombi letu adhuhuri ya leo ya kwamba niumbie moyo mpya, Ee Mungu, 51:10, ndio hiyo. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya na kuithibiti roho yangu. Amen. Create in me a clean heart, O God. Hallelujah. Uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi. Hallelujah. Ni kwa sababu dhabihu ya Mungu hapo 17, the same chapter, dhabihu za Mungu Ni moyo iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, e Bwana hautadharau. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka bondeka, e Mungu hautadharau. The sacrifices of God are contrite heart, a broken heart, you will not despise. Hallelujah. The Lord watches over those. Kienda 34, nayo inakwambia the Lord is pleased with those of a broken heart. Na kwa hivyo ni wewe kuacha moyo wako ukabondeke bondeke mbele za Bwana, ukavunjike mbele za Bwana. Hatuna chetu watu wa Mungu, tutire na kindu gitu. Reke Ngai ucio watwendire na wendo wa tene na tene, aliyetupenda na upendo wa milele, awe ndiye Bwana anayetawala maisha yetu. Na kwa Mungu hakuna hasara. Haleluya. Kwa Mungu hakuna hasara. Haleluya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati tumejitoa kwa mioyo yetu yote, tumeona ataelekeza mapito yetu. Na Mungu hatakuelekeza kwa hasara. Ni kadri ya kile umeweka moyoni mwako anapochunguza mioyo. Na ndiposa Daudi akasema, Oh God, create me a clean heart, O God. Ndiposa nasema nipe moyo safi. Moyo wako adhuhuri ya leo, sijui ni nini iko kule ndani. Ni Mungu tu anaweza kufanya moyo wako ukawa safi. Ni wewe ukavunjike mbele za Bwana, ukawe mtu ambaye analia daima mbele za Bwana, ukijua ya kwamba kuna ule moyo ambayo unampendeza Mungu, kuna ile ambayo ni dhabihu. 17 inasema dhabihu, the sacrifices of God. Si ndio yako Biblia yako imesema? Yeah. Hallelujah. The Lord is near to those who have a broken heart. Amen. And save such as have a contrite spirit. Hallelujah. And so wewe na mimi, wewe na mimi, ni sisi tujue mioyo yetu mbele za Bwana ndio inaamua kila kitu. What determines in the eyes of God, mbele za Mungu, sio vile nitasifu, sio vile nitaruka. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Sio vile nitafanya vya kwangu, ni jinsi na namna moyo wako, moyo wangu uko namna gani mbele zake. Hallelujah. And so I want us to go before the Lord.
I hear the Savior say,